Habari vya magazeti ya leo ya Disemba 13, 2015 vimeweza kuandika nini? Na gazeti la Habari Leo ambalo ndilo naloanza nalo, habari kubwa hapa ikisomeka mawaziri waingia ofisini Jumamosi, wengine wafanya ziara ya kushtukiza maeneo korofi, uapisho wakosa shamra shamra, maua ya kuwapongeza. Habari ikiendelea zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na hapa ikiambatana na habari picha, Rais John Magufuli, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakiwa na viongozi mbalimbali na mawaziri na naibu mawaziri baada ya kuapishwa Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Profesa Muhongo ahidi kushusha bei ya umeme, ataka kasi ya usambazaji wake vijijini irejee pale pale. Habari ikiendelea zaidi ndani. Walioshindwa kulipa kodi hadharani ni makampuni 15 yaliyokwepa kulipa baada ya kutorosha makontena yao yamejisalimisha Mamlaka Mapato Tanzania TRA. Gazeti la Majira lenyewe lina habari kubwa, mashine za EFD kutolewa bure, lengo ni kuongeza ukusanyaji mapato. Watumishi TRA wabanwa kuwasilisha mali fedha walizonazo benki. Makampuni 15 yaliyokiuka agizo la Rais Magufuli yawekwa hadharani. Habari ikiendelea zaidi ndani gazeti hili la Majira. Na habari nyingine, mawaziri wa hapa waanza kazi, watoa salamu kwa watendaji. Kigwangalla afanya ziara Amana. THBUB yalaani watumishi kuwekwa rumande. Hii ni tume ya haki za binadamu na utawala bora. Habari nyingine hapa, Zitto walipua wabunge wanaotoka bungeni, lakini mbunge aibua ufisadi wa milioni 843 Kahama. Watumishi 15 Bukoba washikiliwa polisi. Mzalendo lenyewe likiwa na habari kubwa, kazi imeanza, ni mawaziri waenda kazini baada ya kuapishwa. Profesa Muhongo asema utendaji wa kazi na vitendo. Nape asema wezi wa kazi za wasanii kiama kimefika. Angela asema uadilifu kwanza kwa watumishi wa umma. Lukuvi asema nitaendelea na kasi ya ufanisi wa hali ya juu. Watumishi TRA hakuna kupumua. Kinana asema mchagueni atakayewaunganisha na Dr. Magufuli. Mzalendo hilo. Nipashe twende kazi, ikiambatana na picha kubwa hapa ya viongozi na ambao jana walifika kuwapa Ikulu jijini Dar es Salaam. Na ikiambatana na habari hii, mawaziri waapishwa bila ndugu kujazana, mashada ya maua, wanywa juisi tupu bila hata karanga. Kigwangalla atoka Ikulu na kufanya ziara ya kushtukiza hospitali ya Amana. Lukuvi ahidi bomoa bomoa nchi nzima. Waziri ajigamba mgao wa umeme utakuwa historia. Mtanzania lenyewe likiwa linasema Magufuli awaonyesha mawaziri waanza kazi mara baada ya kuapishwa, waapishwa bila shamra shamra, ikiambatana na picha yake hapa. Tuangazie basi kurasa za michezo na burudani, muda ukiwa unakimbia kweli kweli. Gazeti la Spoti Starehe likisema kafu yaibeba Yanga, na habari nyingine ya wapo wazee wa kudunguliwa ligi ya mabingwa, ligi kuu England moto bati. Lete Raha linasema tutaelewana tu, lakini Simba Yanga zaanza mdogo mdogo. Yanga yapangiwa vibonde Afrika, England yapewa Wales Euro 2016. John Bocco aweka rekodi ligi kuu bara. Dimba lenye likiandika klabu bingwa Afrika Yanga yapangwa tena na Al Ahly. Simba Azam shughuli pevu. Na Spoti Leo lenye nasema Moses Basena akomreti Keri, Yanga Simba sawa sawa. Na ile ni gazeti la Spoti, lakini naona muda umekwisha kabisa, ni kurejeshe kwako Flora Mwano kwa ajili ya